Hello good people, karibuni sana guys. Nimekuja hapa because of this sad sad story about Joy Garden. Hii shule iko Umoja guys, and it's a boarding school. So kuna huu kijana mwenye anaitwa Western Njiru. Huu kijana amekuwa shule pale, na venye amekuwa shule pale leo allowed 6 huu kijana akakosekana, na venye alikosekana management ya shule inasema walianza kumtafuta, na venye walianza kumtafuta wakaenda wakampata kwa balcony kama amekufa. So guys, management ya shule inasema kuwa huyu kijana alianguka from 7th floor, akaanguka sasa mpaka kwa hiyo balcony, na hapo sasa ndio akapatikana amekufa. But venye polisi walifika pale walienda na wakaangalia, but wakasema yani mwili ya mtu mwenye ametoka juu 7th floor na ni mtoto haiwezi kuwa imekaa hivyo, cause yani kuna watu wenye wameongea wenye waliona hiyo mwili wakasema hapana, yani hata hakukuwa na damu, huyo mtoto ni kama aliuliwa mahali pengine na akakuja akatupwa hapo. So guys, acheni ni yani guys, nimewaambia hii story yani ina trend sana hapa kwa mtandao. So acheni niwaambie, yani hii story yani imepostiwa na watu wengi and it's so sad. Yani ni story yenye hata wewe mwenyewe ukisikiza yani unasikia a lot of pain. Kuona mzazi alijitahidi apeleke mtoto wake pale shule ndio asome vizuri, akae maisha mazuri, but finally yani this is the reward from the school. So kuna mtu ameandika hapa akasema, "Dear parent, can we be vigilant when it comes to praying for our children? Let's submit them to the Lord always. The story is disheartening. Police have downplayed claims that the 13-year-old class 8 pupil at Joy Garden Primary School in Umoja died by suicide. Buruburu OCPD Francis Kamau says preliminary investigation indicate the boy could have been murdered within the school premises before his body was dumped on the balcony next to the director office. Kamau says four suspects, including two directors, will remain in custody as they review CCTV footages obtained from the school." Guys, mumesikia. Guys, mumesikia. Yani mambo imekuwa mabaya zaidi. It's very very sad. Yani kuona shule watu wenye unaaminia, watu wenye umepatia yani mtoto wako akuangalilie, yani ndio hao. So guys, pia kuna the DCI pia wameandika hii story, cause let me tell you guys, yani hii ni story yenye inauma. Wakasema directive investigate death of a pupil at school balcony. Detectives in Buruburu, Nairobi are investigating the suspect murder of a 13-year-old pupil. They are doing what? They are investigating the suspect murder of a 13-year-old pupil at Joy Garden Primary School, whose body was found laying dead at a balcony in the school last evening. According to the report booked by the school director, Ms. Jane Kimani, the class 8 pupil at the boarding institution was discovered missing at 6:30 p.m. when she did not show up from supper. The report indicates that the search had then been conducted throughout the school 8-story building before stumbling on her lifeless body at first floor balcony outside the director office. After visiting the scene, Buruburu police who examined the body established that the injuries on it were not consistent with a fall from a high roof.
As instituted by the school management, leading to the arrest of the following four staff members to assist in the investigation. Aha, mwenye alishikwa ni Jane Kimani, director, James Muigai, head teacher, Caroline Matheka, accountant, Anton Kimani. The scene has since been processed and the body moved to Mama Lucy Hospital mortuary, waiting for autopsy. So guys, I hope mmesikia. Yani acheni niwaambie, it's very very sad kuona, yani imagine mtoto ameuliwa, but watu wenye wako kwa hiyo shule wanasema ati mtoto ndiye alijiua, mtoto ati aliruka. Ha? Aliruka aje? Mtoto wa 13 years, why? Ha? Guys, mimi for now I'm thinking, yani mambo ya shule saizi yani imekuwa magumu, cause most of the time ni ile time mnakumbuka ule kijana alikuwa anaitwa nani? Juzi kuna kijana hapa tena ameuliwa shule. Alikuwa anaitwa Emmanuel. Sasa huu ni mwingine tena, hata ni primary. So it's very very sad. Aki Mungu alinde tu watoto wetu. Cause yani mari saizi yani walimu hata hawajali watoto wetu. They don't care anymore. By the way, acheni niwaambie, the world mahali imefika saizi, yani ni Mungu tu. Watu wengi, a lot of people, they don't care. Hata kama mtoto ni mdogo aje, people don't care. So guys, acheni tuombe Mungu and to hope kila kitu itakuwa sawa, cause you know it's sad. It's very very sad. Yeah, so guys, that is it, and shameful to this school, but acheni tugoje autopsy ndio tujue chenye sababu, ama pia tuone the CCTV footages ndio tujue chanzo cha kufanya huu mtoto akufe. So guys, kuwe na wakati mwema. Much love and see you in the next video. Bye bye.